Karibu Tuzo Online.
Matokeo nimeyapokea. Sasa hivi Simba yuko katika kipindi kigumu sana. Kila timu inataka kuifunga Simba. Kila timu inataka kuonekana yenyewe bora kwa Simba. Na timu yoyote msimu huu atakayeifunga Simba ataonekana ndio kamaliza ligi kuu. Tumeona wameamua kuikamia Simba, lakini mimi ninasema, nawaambia mashabiki wa Simba, tuendelee kuisupport timu yetu, tuendelee kuipa company timu yetu. Timu tunayo, ila tunaona watu wanachokifanya. Tumeona watu wameamua kutumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuipoteza Simba. Wakae wajue kwamba Simba ndio inaipandisha nchi katika soka la Afrika. Mpaka sasa hivi Simba imeiweka Tanzania kuwa juu katika soka, lakini watu wanataka wafanane na Simba, kitu ambacho hakiwezekani. Tuwaambie tu, wacha inyeshe tuone panapovuja. Na waomba mashabiki wa Simba tuendelee kuja uwanjani, tuendelee kuisupport timu yetu. Sisi ndio wenye Simba, hakuna mtu mwingine. Tuachane na miemko, tuachane na maneno ya watu. Hii ndio Simba yetu, tutaendelea kucheza mpira wanavyotaka wao. Wakitaka pira biliani tutapiga, wakitaka pira gwaride kama leo wametaka pira gwaride wameliona. Pointi moja tumeipata, tutacheza tu. Niwaombe mashabiki wa Simba, Jumapili tukutane tena hapa Lupaso kwa mzee kwa ajili ya Namungo.
Wanasema kwamba sasa hivi mnashinda moja moja, mmetoka sare, mmekuja moja tena moja.
Sawa, tunachohitaji ni pointi tatu. Pointi tatu muhimu, iwe tumeshinda goli moja, tumeshinda magoli 10, tunachohitaji pointi moja. Tuwaombe wana Simba tuendelee kuwa watulivu kwenye msimu huu. Gari halijawaka. Sisi tunacheza mpira, hatuwezi kusema gari limewaka wakati tuna mechi 13 mkononi. Gari haliwezi kuwaka ndani ya mechi 13 hata siku moja. Tusubiri, tuendelee kuiangalia Simba yetu, tutawaambia Simba nini na kitafuta ifikapo Februari 12, ndio tutawaambia sisi ndio wenye nchi hii. Sisi ndio tunabeba tena kombe back to back 5 years. Hamtaki kuamini, tusubiriane mwezi wa 5. Poa.